Yeah, we back, we back. Tumerudi tena mtu wangu.
Yeah, we're back like never left. Aha.
Kama ndo kwanza. Kama ndo kwanza.
Kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello.
Mr. Right.
Naipenda hiyo eh?
Ah, sana.
Naipenda.
Kama ndo kwanza. Waambie wanatuangalia kupitia wapi nini nini.
Yeah, unatazama kupitia channel namba 161 kwa wale ambao unatazama kupitia antena, lakini channel namba 401 kwa wale ambao unatazama kupitia dish. Lakini pia unaweza ukaifuatilia show popote pale ulipo kupitia StarTimes On. Hii ni application ambayo unaweza ukaipakua kupitia simu yako mkononi sasa hivi, App Store pamoja na Play Store, na unaitazama show kinyamwezi kabisa, au sio? Tuko na Mr. Right watatu leo. So, swali langu ambalo naendelea kujiuliza nalo ni kwamba wote watatu leo wanatoboa au kuna mwingine atatoka patupo, lakini utabiri wangu mimi nakwambia wote watatu leo wanatoboa.
Nilikuwa najiuliza wakati ushatoa utabiri. Kaa ishi na utabiri wako baba.
Si nimerudi kwenye kauli yangu.
Haya, mlete Daktari Mkali.
Okay. So makofi mengi kwa Daktari Mkali.
Woo! Huyu hapa.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Okay.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Kwani itakuwaje?
Okay.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Okay.
We.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right,
Okay, asante.
Hello.
kila kitu naona uko right.
Okay, mimi nataka
Hello.
Kwani kasindikizwa na nani?
nijue kwanza huyu uliingia naye ni nani, doctor?
Mambo zenu ni aje? Mko poa? Kwa kweli nataka niwaambie kwanza wote mmepoa sana humu ndani. Jipigieni makofi kwa hilo. Huyu ambaye amesimama pembeni yangu ni Mr. Right namba 1.
Eh?
Na nikaona si mbaya.
Eh?
Ehe, unaambiwa ukikaa karibu ya Mr.
Daktari amesema?
Right namba 1.
Okay.
Yes.
Mr. Right number 1.
Anasema ukikaa na Waridi unaweza ukanukia kidogo, nikikaa naye anaweza akapata upepo wa kuondoka na baby.
Ah. Okay.
Okay.
Sitaki kumwazia chochote. Wanasema kumtabiria eh?
Kwani unaenda kwenye kuwaza daktari? Si ungeishia tu na kauli yako ile ile.
Kumtabiria. Sitaki kumtabiria kwa sababu sio mzuri kwenye kutabiri.
Ishia tu na ile kauli yako ukikaa na Waridi na nukia basi. Sasa huko kote unataka uwete maelezo ni nini?
Na vazi lako linatufundisha nini?
Ni nini mbaya? Vazi lake linatufundisha.
Vazi langu linakufundisha mind your own business.
Unajua kuna kicheko cha Gabi huwa kinakera hicho cha
Imeenda hiyo. Okay, let me mind my own business. Naomba tumpigie makofi Daktari Mkali.
Oh yes.
Mpigie makofi ya kutosha. Kakae kwenye kiti chako pale daktari. Ila daktari, sasa amekuona. Ila fresh. Ila ududu.
Unini? Ududu.
Ududu. Ududu. Basi sawa. Aga. We. Hello.
Lengo lako kumbe lilikuwa ni hilo. Tulikuwa tujajua, tusamee sisi.
Okay. Amekuvalisha nani leo?
Tumekosa sana.
Eh?
Amkufundisha nani umuulize?
Amekuvalisha nani?
Nivalishwe na nani? Mimi navaaga tu mwenyewe. Naangaliaga kinachoenda, kinachokaa hiki kinakaa, kwa sababu I'm a good stylist. I know how to do this.
Okay.
Kwa hiyo
Safi sana. Basi studio na Mr. Right. Karibu sana bro. Karibu kwenye stage ya Mr. Right. Mambo vipi?
Safi safi,
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
nipo good good.
Sogea na kwenye nyota hapo ya Star Times.
Upo good eh? Ah, sogea hapa kuna nyota. Ehe. Alafu geuka. Angekuwepo Dr. Magada angekupa maua yako, lakini hayupo, tulikuwa naye last time. So leo hii pambana na hali yako bro. Wapo warembo 18, umepata bahati ya kuwa wa kwanza kati ya vijana watatu ambao wanapanda hapa, si ndio? Nani ambaye unatamani kuondoka naye? Nani?
Usimtaje.
Usimtaje. Afu wache tamaa. Haya, ni nani? Umeshamuona eh? Nenda kamwambia yule ambaye umeingia naye hapa. Kamnongoneze dokta.
Nimependa hiyo pumua ya Mr. Right.
Unataka kumtaja? Ah. Safi. Njoo hapa traveler. Soma pale. Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Tumeanza vizuri. Amen. Hesabie.
Okay.
Hesabie.
So Mr. Right namba 1 ndo huyu hapa, si ndio eh? Tuenda kwenye reaction namba 1. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
TANESCO umekata umeme au ni nini?
Hapana. Ni vile ambavyo Lulu akiingia na Mr.
Eh?
Right hapo gatoboi.
Mimi niliwaambia lazima.
Inatokana na mtu na mtu. Inatokana na mtu.
Lulu akiingiaga na Mr. Right hapa atoboi.
Mimi nilisema hivi, kauli ambayo alianza nayo bora angeishia pale pale, ukitembea na waridi unukie basi.
Akaanza kumkataa.
Oh, unajua hadi kikaa naye pengine nini? Nini Lulu shida yake ndio hiyo.
James amekulazimisha kuingia na Mr.
Sikilizeni, msitake kunionea.
Right.
Kaka wa watu yuko mpweke, umeona?
Umeona nini?
Ngoja niingie naye.
Ndio ulipoharibu hapo. Hapo ndio ulipoharibu, hapo ndio ulipokosea.
Ila sio kesi.
Ladies, mbona mnataka kuwapa hawa watu vichwa? Yaani hao wanaona raha kwa wananichamba kila siku. Mbona mnataka kunidhalilisha wadogo zangu? Washeni hata katikati huko ndo mzime ndo mnaanza mwanzo.
Ila sio kesi.
Wanasema hivi, siku njema huonekana asubuhi.
Hata siku mbaya pia.
Kweli.
Na yenyewe inaonekana asubuhi. Je, kwa Mr. Right atakuwa ndio hivyo, tuangalie profile yake ya kwanza Mr. Right. Tarudi hapa kwa ajili ya kuona reactions za warembo. Here we go.
Mimi naitwa Asmani Hamisi, pia ni mkazi wa Kimara Korogwe, na vile vile nashughulika na swala la kuuza nguo. Natoa nguo hapa Dar es Salaam napeleka Mtwara, nafika paka Kilwa, Kilwa Masoko, Mtwara, Lindi, Masasi. Kule nikienda na nguo na balo zangu kama 20, tunabadilishana saa nyingine na bidhaa. Unakuta mtu unabadilishana naye na korosho kwa nguo kadhaa, unarudi na korosho huku pia unaziuza. Kwa hiyo biashara zangu mimi kubwa ni kuhusiana na mazao, kutoa korosho kuja Dar es Salaam na nguo kutoa Dar es Salaam kupeleka Mtwara.
Inaitwa barter trade.
Barter trade. Kwani Garabi, before hujaendelea, rudi nyuma kidogo hapo.
I say,
Kwa Vivian. Kwani vipi kilichofanya ukakunja mdomo kitu gani? Bahati nzuri sana sasa hivi tunawaona pale. Kilichofanya ukabinua mdomo kitu gani? Hujapenda, anakudanganya au ni kitu gani?
Namwangalia muuza nguo mwenyewe. Kama hauzi nguo,
Kafanya nini? Kaja hajavaa nguo au kitu gani?
yani kama vile hauzi nguo, unajua muuza nguo unamuona anajipangilia kuanzia muonekano wake.
Sasa kwani nani alikwambia mganga anajiganga jamani? Wewe ushawahi kuona wapi mganga unaenda kutaka utajiri na ukanguta tajiri?
Akiwa anatoka kama bebe amekuja kutafuta wachumba. Kama ni mimi ni mwanaume nisingevaa hivi.
Labda umuulize kitu. Unaweza ukamkuta dalali anauza nyumba, lakini yeye mwenyewe analala msikitini au kanisani.
Umeshamuuliza jibu.
Lakini akiwa ametoka anatoka amechomekea, amepasi nguo na anaenda mahali kama ni baa, kama ni wapi, anaenda amependeza.
Kwani wapi wewe unamuona hapa Mr. Right mpango imejikunja labda hajapasi?
Hajapendeza.
Sasa kupendeza ni swala lingine jamani, eti usmati na kupendeza vinaingiliana? Yaani kunyoosha nguo na kupendeza vinaingiliana? Wewe umesema hajanyoosha nguo.
Hiyo issue ya kupendeza Vivian, na kurekebisha kauli yako. Issue ya kupendeza ni kazi yako wewe. Sasa ni Mrs. Right, ukipatikana hapa uende ukampendezeshe bwana.
Ukampangulie nguo.
Umkute bwana anapendeza, anafanya kila kitu. Wewe bwana wa nini? Bwana kashajua kila kitu.
Yeye amesema anauza nguo lakini anaonekana kama hauzi.
Sasa anauza nguo, hawezi kujipangilia, shida iko wapi?
Kwa hiyo unapomuona unahisi anafanya kazi gani kama hauzi nguo, mtafutie wewe kazi inayomfaa.
ushawahi kumuona washakuja hapa kwenye stage ya Mr. Right vinyozi, lakini na nywele zimekaa hivi kama Doto Magari.
Kama Doto Magari.
Ushawahi kuona ile? Haujawahi?
Anajizima data.
Utachelewa sana. Anyway, bro, mimi nikupongeze kwa profile yako, inaonekana ni kijana ambaye ni mpambanaji. By the way, nishasafiri kuelekea Masasi. Masasi ni kipande kilomita 600 na kadhaa kutoka Dar es Salaam. Eh? Hebu niambie, movement ikoje hapa? Ni mara ngapi unaweza kuingia Masasi labda kwa mwezi?
Masasi huwa naenda baada ya kila mwezi, na nikifika kule Masasi nakaa kule muda wa miezi miwili, kisha hapo narudi na bidhaa tena, nafikia nyumbani, bidhaa nyingine naacha Manzese, Mabibo na Temeke.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kule unakuta watu wengi wanaweza wakataka korosho kawauzia, na ndio maana watu wengi mnaambiwa mshauriwe mle korosho, kwa sababu korosho zinasaidia sana.
Nini?
Aha. Bwana Mr.
Zinasaidia nini?
Right kamwa enda akatupenda ushauri wa. Mmezisikia ushauri wa korosho jamani?
Na
Wanaume.
Korosho
korosho we kwa kilo moja unauzaga shilingi ngapi?
Korosho kilo moja ni shilingi 80,000. Korosho tu.
Mimi nataka faida za korosho.
Hutaki kushangaa. GRB.
Samahani.
Nimeona kuna wadada kama wanajiuliza. Hutaki kushangaa. Hakuna zao lenye gharama kama korosho. Na ndio maana unaweza kukuta kile kipakti kiko hivi tu kinauzwa 6,000.
Ngoja. We
Kwa hiyo ukiambiwa 80,000 wala usishangae. Korosho ni zao ambalo lina gharama sana.
ngoja. Kwa hiyo hiyo kilo moja anaongelea yeye ya shilingi 80,000 ndio hiyo 6,000 unayosemea wewe au ni?
Na lina gharama kwa No, nimekwambia unajua unaona ile pakti ya karanga ambayo unaweza ukanunua shilingi 200. Korosho utaikuta supermarket inauzwa shilingi 6,000.
Hiyo najua, lakini kwa kilo moja ya korosho 80,000
Lulu, unajua kwanza uzalishaji wa korosho ulivyo? Kwanza korosho kwa nini ina gharama? Naomba Lulu relax.
sio shida. Yaani sijakataa.
Subiri kwanza.
Sijakataa. Yule Romi yule anauzaga korosho mke wake.
Nataka subiri nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Kilo moja sio shilingi 80,000.
Sikiliza nikwambie.
Kilo moja?
Hakuna zao ambalo lina gharama kama korosho.
I know, lakini sio kwa shilingi 80,000 kwa kilo moja.
Kwanza hiyo, sikiliza kwanza. Sasa you never know yeye anauzia wapi, kwa sababu korosho kwa nchi za nje. Kwanza nchi za nje ukionekana unakula korosho una hela. Kwa sababu ina gharama. Kama Tanzania tu kipakti kidogo kile unaweza kukuta 6,000.
Kwanza anajua kama korosho ni zao la biashara?
Yes.
Najua korosho ni zao la biashara, lakini ndio kilo kaka, samahani.
Na ni zao ambalo
Kilo moja 80,000.
Yeah. Kwa sababu yani mimi ukimletea mlala hoi atakwambia ninakupa kwa shilingi 20,000.
inategemea na uzi wapi.
Lakini ukimpelekea mtu kidogo mwenye hadhi kama Mr. Right hapa, unamkuta mtu anakuambia bwana shilingi 80,000 bila kulialia wala nini. Kwa mtu anayejua, kwa sababu korosho zina faida, mwanaume unakuwa mwanaume zaidi.
Twende kwenye faida.
Kaka, before hata hujaendelea, before hata naomba wakati we, no, nataka nimuelekeze kidogo Lulu.
Kwa nini? Asbari ya bei imeisha hiyo. Yeah.
Wakati kaka anaelezea faida za korosho, naomba nikwambie Lulu, moja kati ya zao ambalo linatumia muda mrefu sana. Kwanza korosho ni zao ambalo linakaa sana muda mrefu shambani. Lakini pia korosho sio unajua kama karanga kwamba ukivuta, subiri, ukivuta ile nyasi unapata karanga 10.
Yaani mimi najua na nimeshafika Mtwara kwenye mashamba yao ya korosho.
Lakini korosho ukiiweka unaikuta imekaa moja tu kwenye shina lake.
Ila swala la 80,000 kilo hapana.
Bado kwenye kuja kubanguliwa kutengenezwa mpaka kuwa korosho hii ambayo unaila wewe, sio process ndogo. Na ndio maana korosho inatajwa kuwa zao ambalo lina gharama kubwa kuliko kitu chochote. Na ndio maana korosho unaweza kukuta pati ambayo unaweza kununua karanga 500, korosho ukanunua shilingi 6,000 mpaka 7,000. Ni kawaida. Hasa na niulizia humo ndani kwenye hizo korosho ziko pisi ngapi?
Naelewa.
Wewe unapanda ndege mara kadhaa, mnapewa korosho mle ndani zinakopa ngapi?
Asante. Asante. Asante Lulu. Asante muuza korosho maarufu.
Muuza korosho.
Yes. Naomba utupe faida za korosho.
Korosho ina faida kwanza. Siku zote korosho inaleta nguvu katika mwili, uwe wa kike uwe wa kiume. Haswa haswa kina mama mnashauriwa kabisa kula korosho, kwa sababu ukiwa na mtoto mchanga, ukiwa unakula korosho, maziwa yanapatikanika kwa hali ya juu na yule mtoto anakuwa na afya nzuri. Si unaona hapa wenzetu hasa wengine wazazi wao walikuwa wanakula korosho. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli alishasema kuleni korosho kweli kweli.
Hiyo imeenda.
Hii imeenda ajenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda hiyo, eh?
Kwa hiyo wakati anazungumza hivyo, watu wa Kilwa Masasi walipata soko likawa juu kwa ajili ya korosho.
Yeah.
Alipoendelea mchape kazi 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 kweli kweli. Hata hivyo wewe hapo no bisha, nitakuchukua siku moja nikupeleke Ikulu alafu nikupeleke ukale korosho.
Okay. Ami. Profile yake ya kwanza imekwenda hewani.
Oh yeah.
Hakuna taa ambayo amepata kwenye first impression. Moja kwa moja nilikuwa naomba tuhesabu ili tuweze kuangalia, je, hii profile yake imeenda pamoja na kura korosho. Ngapi hiyo?
3,
3,
2,
2,
1.
1.
1.
Kura chuma hicho.
Wewe ndio umeyataka, hata usizungumze. Yote umeyataka wewe. Alafu nilikuwa nategemea mtetee, ndio alikuwa anamkandamiza.
Nani?
Yaani umemletea gundu lako na bado unamkandamiza.
Sijakandamiza, mimi nilitaka kujua.
Mimi nataka kuongea na Venosa hapa. Kwa nini haujamwashia taa Mr. Right? Pamoja na yote ambayo amejieleza hapo. Eh? Hutaki kuwa supplier korosho wewe?
Kwa sababu sio type ya mwanaume ambaye nahitaji.
Kilo 80. Type yako ni ipi?
Mwanaume kwanza kwa muonekano awe mrefu, mweusi. Kwa hiyo ni mweusi lakini urefu bado.
Jacqueline yeye anasemaga anapenda mwanaume ambaye ana confidence, anayejiamini na ambaye anachapa kazi. Lakini nashangaa.
Sijampenda tu.
Sawa.
Hajakuvutia pamoja na confidence yake.
Haya. Naomi.
Be.
Wewe?
Hapana, hajanivutia.
Eh?
Hajanivutia.
Naomi yeye kila mtu amvutii.
Hajakuvutia. Da.
Kila mtu yeye amvutii.
Akinivutia hata nisingezunguka sana. Ningenyosha tu moja kwa moja.
Hebu zungumza na Kidawa.
Kwani Naomi, wewe unapenda mwanaume wa design gani?
Zungumza na Kidawa.
Siwezi kusema napenda mwanaume wa design gani. Kuna ile ukimpenda mtu tu ukimuona mara moja tu pap,
Lazima kuna vigezo unavyoviangalia.
awe anajituma cha kwanza.
Huyu anajituma huyo.
Kwani wewe jitumi anaenda mpaka Masasi kuuza kubadilishana korosho?
Peleka paka Masasi korosho.
Sasa inawezekana akawa anajituma, alafu cha pili sijamuelewa.
Ndio nataka kujua muonekano ambao mtu ambaye unamtaka wewe ambao unao kichwani ni upi?
Awe mrefu kidogo, yeye bado.
Bora ungesema sasa anajituma, mwenzao anatoka hapa anaenda kubadilishana nguo na korosho Masasi.
Kidawa.
Kidawa. Kidawa nishamsahau, unajua wiki alikuwa na unywele fulani hivi. Leo yuko tofauti, ndio maana au sio Kidawa jamani?
Ni yeye huyo.
Mimi.
Hujaona kiatu chake da?
Kidawa na vimiwani fulani hivi.
Kidawa, hebu njoo hapa mbele. Nataka nione kiatu.
Hujaona kiatu chake.
Njoo. Yes.
Kidawa kapoa bwana.
Mimi nataka yule alikuwa na
Kidawa iko na American style fulani hivi. Yeah.
we ala. Thank you.
Nice.
Haya, rudi Kidawa.
Ah, Kidawa eh. Ah.
Anaitwa nani?
Kidawa. Kidawa kama sio mbongo vile.
Kidawa.
Na mniambie Kidawa.
Unamuonaje?
Utaki kula korosho wewe?
Hutaki kula korosho?
Nataka but so kusema mume wangu au mtu nitakuwa naye anauza korosho, itokee tu emergency, ila korosho napenda.
Wewe hujampenda Mr. Right. Kwa nini? Ana kasoro gani?
Hana kasoro, but muonekano wa mtu unaotamani niwe naye tofauti naye.
Sawa. Anyway, hiyo profile ya Mr. Right naona imekula za uso. Twende tuangalie profile yake ya pili kwa sababu huyu bwana amesafiri sehemu nyingi mbalimbali. Huko Masasi kuna Wamakonde wengine na Wamakonde wana balaa lao bwana. Ina maana huyu hajaona kule Wamakonde kuna balo zake zile nne ambazo anazipeleka hata akitoa nguo zake mbili tatu pale hajapata chama kinchanga, hajapata chama kinchanga pale.
Bwana.
Eti tuambie kwa nini upo single bro?
Niko single kwa sababu kwanza nachukia sana ulevi.
Eh?
Nachukia sana ulevi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mwanamke niliyekuwa naye kwa mara ya kwanza alikuwa ni mlevi. Kwa hiyo baada ya ulevi wake akirudi huwa ananitukana sana.
Cha pombe.
Lakini vile vile nilijitahidi kukaza roho, lakini mwisho wa siku nikashangaa najiandaa kumeza mfupa.
Wa roho huyo.
Kwa hiyo ikaenda vile vile mwisho wa siku, wakati nikiwa kwenye hali yangu ya kuweza kutafuta, nikarudi tu ghafla nyumbani nikamkuta na mwanaume mwingine.
Baada ya kutoka Masasi.
Nikakuta pale, lakini sasa mwisho wa siku nikaona hapa nikifanya jambo baya kwa huyu mwanaume mwenzangu itakuwa si kitu kizuri, pia nitatokomea magereza, hata leo nisingekuwepo hapa.
Ningebadilishana majengo.
Kwa hiyo nikaambia tu kaka nenda. Lakini cha ajabu yule mwanamke alinipiga sana. Mimi mke wangu huwa ananipiga.
Mke wako huwa anakupiga, wewe unaye bado?
Ananipiga. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mke wangu
No, rekebisha kauli, mke wako au ambaye alikuwa mke wako.
aliyekuwa mke wangu na nilimuoa kabisa ya Kiislamu, si unaona ndevu hizi.
Na ulimuoa. Ndoa ya Kiislamu ya Kikristo. Wanaume ambao ni Wakristo hawana ndevu sasa kwake.
Kwa hiyo mimi mwisho wa siku badala ya kunipiga yule mwanamke nikaenda kushitaki sehemu za polisi na
Yaani mkiwa anakupiga unaona unashtaki.
sisi wanaume najua utacheka, hata pale polisi watu wengi walikuwa wananicheka kama nyinyi mnavyonicheka.
Ehe.
Wakaniambia nenda kule, nini wewe unapigwa na mwanamke? Hatuna sehemu ya kwenda kusemea. Mwisho wa siku nimerudi nyumbani nikapigwa kaka, huku nina majeraha, na ndo chanzo cha kuja kutafuta hapa penzi lingine.
Kwa baada ya kipigo ndio ukamwacha.
Una muda gani toka mmeachana?
Baada ya kupigwa nikajistukizia nipo tu hospitalini, maana nilizimia. Badala ya kuzimia kuzinduka, Baada ya kichapo
Kaka unapigwa. Unapigwa.
mimi napigwa.
Na akikupiga mwanamke wako huwa unalia.
Hiyo ni siri yangu. Najua ni aibu sana. Ni aibu sana kuzungumzia swala hili.
Mimi nataka kujua huyo mwanamke wako uliyekuwa unaishi naye alikuwa akikutandika viboko, anatumia nini? Kuna silaha ambayo huwa anatumia?
Lulu, unataka uchukue ufundi au kitu gani? Unataka uchukue ujuzi?
Nahitaji kufahamu. Yaani kwamba hivi yeye anakuwa anafanya nini wakati huwa anapigwa? Yaani ni kitu gani kinachomfanya mpaka ashindwe kujizuia, yani yule mwanamke asimpige?
Hawezi kumpiga mwanamke.
Alafu nataka nijue wakati anakupiga unafanya nini yani?
Wakati sijui umeelewa pointi yangu. Yeye anafanya nini? Yaani kapigwa kakaa.
Hawezi kumrudishia mwanamke.
Unajua ni nini? Mpige mwanamke wa kileo akikupeleka mahakamani, utamlipa na hasara juu. Utajuta kwa nini umeenda na kwa nini umempiga.
Utoboi.
Sasa sisi hatujaumbwa hivyo, si kila mwanaume unaomuona anampiga mwanamke, na sisi wanaume tupo tunaopigwa, ila hatuna sehemu ya kusema, kwa sababu ukisema ndo kama hivi vicheko.
Ila kipo chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
Wewe.
Yes, nilikisikia somewhere.
Na wakakiunda kabisa.
Yes, chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
Chama cha wanaume wanaopigwa na wanawake.
Chama cha wanaume CC nini sijui cha wanini sijui.
Wanaopigwa.
Kipo hicho chama.
Chachawata.
Nafikiri ufanye mchakato uone na kina uongozi kabisa.
Chachawawa.
Chama cha wanaume wanaopigwa na wake zao.
Sasa ashaachana naye aende kufanya nini tena sasa hivi?
Yeah. Sasa anaweza akapata mwingine anasikia hapa sana mpata hapa hapa anasema hili boya hili. Tenda kulitandika vipi? Kwa hiyo kabisa kuna ipo sehemu ya kusemea. Sawa sawa eh? Okay. Kwa maana hiyo unamwambiaje huyu Miss Right ambaye utakuja kuondoka naye baadaye? Una kitu gani unamwambia kwa hali hiyo ambayo umepitia?
Kwanza naomba Mungu leo na kesho nisimpate mwanamke bondia.
Usipate?
Mwanamke bondia atakayenipiga.
Bondia.
Okay.
Kwa hiyo mimi namwambia ukweli, sehemu yenye mapenzi sahihi hawezi kuijua.
Ah, okay.
Wapi sehemu sahihi? Kuna wengine hawapendi kupigwa na kuna wengine hatupendi kupiga. Kwa hiyo kama unapigwa basi usiende panapopigika. Mimi nina afadhali, sitoweza kumpiga mwanamke habadani mpaka nakufa, kwa sababu mwanamke ni kama mzazi. Kwa hiyo unapompiga mwanamke ni sawa unajidhalilisha wewe, hata Mungu pia hapendi. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Sisi watu wa Tanga ni upande wa kanga, haturuhusu sisi mwanamke kumpiga ngumi. Sawa. Na mimi badala ya kupigwa na ule mwanamke nilijikuta tu hospitali. Nainuka nipo hospitalini na nimewekewa maji drip.
Yalikuisha hadi maji mwilini.
Kwa hiyo nilizimia. Kwa hiyo nilivyowekewa drip nikainuka hivi nashangaa nipo kuna watu kibao wananiambia tulia kaka hapa hospitalini. Wenzangu wanavyokuja kuangalia watu wao, na mke wangu naye akaja akaniambia hii chai unakunywa haunywi? Kama haunywi watakushangaa sasa hivi wenzako. Nikamwambia mke wangu tena mpaka huku. Kwa hiyo nikaona si chaguo sahihi la kuwa naye. Japokuwa njia mbaya inampeleka mtu njia sehemu nzuri, mimi nikasema njia mbaya inanipeleka pabaya.
Sawa. Okay. Je, huyu ambaye atamwashia taa sio bondia? Hem, tumuone.
3, 2, 1. Hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Hata kama ungekuwa wewe ndo single girl ungefanyaje?
Doctor, naomba tutajie Golden Girl. Alafu ustadh aweze kupambana naye hapo. Ikiwezekana aondoke naye.
Golden Girl amevaa t-shirt ina mdoli.
Ashura.
Naomba mumuite jamani aje hapa.
Ashura, naomba uje mbele, mpigeni makofi Ashura anapokuja. Na
Bahati haiji mara mbili Ashura, njoo. Bahati haiji mara
haiji mara mbili. Dodo limekudondokea hilo.
dodo limemdondokea.
Alisemea Doto Magari.
Na wameendana jamani, Ashura.
Sogea mbele kidogo Ashura. Hapo hapo Ashura panatosha. Mr. Right, naomba msogelee Ashura. Okay, Traveler, Mr. Right. Unayo dakika moja ya kuzungumza na Ashura. Mshawishi, lakini muombe endapo akikubali asikupige. Karibu Mr. Right.
Ashura, wengi walishapita wenye kujua kusema, na watasema kwa sababu mimi nasema, na nikishasema na wao watakuja watasema. Je, uko tayari niseme?
Moyo ukipenda hausemeki, na safari ukienda unaona kama haufiki, ila kukuwazia kuanzia leo sichoki. Nakupenda sana Ashura. Neno nakupenda ni dogo sana, lakini neno nakupenda lina thamani kubwa sana. Kaa kijua mimi naishi kwa kutumia pumzi zako, kila unavyozidi kupumua mimi unaninongoneza maneno matamu sana. Ashura.
Sijui hata nisemeje. Nahisi kukuonea huruma, lakini nikiangalia kama bado sio mwanaume ambaye tunaweza kuendana kwa kweli.
Bado nini? Hem, subiri, subiri. Mrudishie mic, mrudishie mic. Bro.
Yeah.
Anasema kama bado hivi. Hebu msogeze.
Hata siku zote ukitaka kumchinja ngamia uwaga anasema bado. Hata mimi mwenyewe bado nasema bado. Kukupenda bado nitazidi kukupenda. Na mimi
Unamnyang'anya mic, amalizi.
Mimi naweza kusema unasema bado kwa sababu sijakubali kuwa na wewe. Lakini kumbuka moyo wa mtu ndo una maamuzi. Kama nimekukataa mimi, utapata ambaye ni chaguo lako, na mimi pia nasubiri ambaye yule ni chaguo langu kutoka moyoni. Kwa hiyo sijali maneno yako, na mimi ni kisiki, huwezi kuning'oa.
Asante, thank you. Ashura, hiyo ilikuwa ndo karata ya mwisho Mr. Right. Umepambana. Sasa Mr. Right.
Amemaliza na mimi ni kisiki, huwezi kuning'oa shoga yangu. Unajisifu kwa kisiki.
Eti anajisifu kwa kisiki.
Kula chuma hicho.
Sikiliza. Bro, nataka utumie sauti ya Magufuli.
ya
Mwambie neno la mwisho la kumwaga Ashura. Kwa sauti ya Magufuli.
Ashura, mimi natambua fika ninahitaji kuwa pamoja na wewe.
Kwa kweli mimi
Ila oya, sikiliza basi.
naomba niongee na huyu kaka jamani.
Ila mimi nakuambia ukweli, mapenzi hayaji mara mbili. Unaweza ukakaa na ukasema eti mimi simtaki mtu fulani, wakati huyo fulani uliokuwa naye anakusumbua Ashura.
Mimi naweza kusema wewe kaka jamani, naomba
Sio kama namwambia neno baya.
Ashura, si urelax jamani. Dada, mdomo, mdomo.
Kwa nini
asinishawishi jamani.
Hakushawishi, tumemwambia akuambie neno la mwisho. Kwani umeambia unashawishiwa hapo jamaa? Huo ndio unashawishi.
Wewe Ashura kama ndo kuondoka naye, ondoka naye.
ninaomba
Eti.
Siwezi.
nimalizie tu mheshimiwa, hapo nitakupeleka Ikulu, tulia. Kuna kila
Ananikumbusha tu Magufuli jamani.
Kwani Ashura ana kitu gani?
mwanamke hapa ana uzuri wake. Wakati naangalia wanawake wengine, lakini nikapenda kwengine. Kwa hiyo nilivyokuwa nakupenda na kila ninapopiga hatua naona Ashura umekaa mbele yangu mama, umeshindwa hata kuheshimu hii sauti.
Mr. Right, asante sana. Thank you very much. Hiyo imeenda bro. Asante sana, tumekuwa na muda mzuri pamoja na wewe. Mr. Right huyu hapa. Mpigeni makofi Mr. Right. Oi.
Imeenda.
Ah, hiyo imeenda. We Selemani we.
Sele, sele, sele.
Nani? Nani? Ashura. Tulia hapo.
Ndugu yangu, ungekaa tu na sauti yako ya Garabi.
Tupeleke break.
Huwezi. Talent, kula chuma hicho.
Is a talented for sure. Okay. Nafikiri tuende break kwa ajili ya kumwona Mr. Right number 2. Tutarudi hapa alafu tuone je, ni aje ni aje. We'll be right back.
ST Bongo, nyumbani kwanza.